Kenya imepiga hatua kubwa kuelekea uchumi wa green economy. Jijini Nairobi, Absa Bank Kenya Foundation kwa ushirikiano na German Corporation for International Cooperation pamoja na African Guarantee Fund wamezindua programu ya kwanza na kubwa zaidi ya uchumi mzunguko nchini, CirculaRising. Mpango huu unalenga kuunda zaidi ya ajira 6,000 pamoja na zilizoboreshwa ifikapo mwaka wa 2028, huku ukisaidia zaidi ya biashara ndogo na za kati 2,000 zinazoongozwa na wanawake na vijana. Kwa msingi wake, programu hii inalenga kubadilisha namna Kenya inavyotumia rasilimali, kuondoka katika mfumo wa chukua, tengeneza, tumia na tupa na kuelekea mfumo endelevu ambapo taka zinapunguzwa, zinatumika tena na kurejelewa katika makuzi. Akizungumza wakati wa uzinduzi, mkurugenzi mtendaji wa Absa Bank Kenya, Abdi Mohamed, alisisitiza umuhimu wa kubadili mtazamo wa ukuaji wa uchumi. Alieleza kuwa uchumi wa baadaye utategemea uendelevu, ambapo ufanisi unazalisha thamani na taka zinakuwa rasilimali.
The circular economy allows us to turn environmental pressure into commercial opportunity. And we've seen the amazing stories that have been told here. And for Kenya to achieve the growth that we require and building of a greener, more inclusive economy, SMEs must be central to that story. We must also be clear on where future growth will come from. It will come from young people and from women-led enterprises. This program has been designed around three clear pathways, and through these pathways we aim to support more than 2,000 entrepreneurs and enable thousands of direct and indirect jobs in the process.
Mpango huu utatekelezwa katika awamu tatu. Awamu ya CirculaRising Academy inatoa mafunzo na msaada kwa zaidi ya biashara ndogo sana 2,000 kupitia ujuzi, ufadhili na upatikanaji wa masoko. Awamu ya Accelerator inayoongozwa na GIZ itasaidia biashara ndogo 150 zinazokuwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo Central Kenya, Magharibi, Nyanza na Pwani. Wakati huo huo, awamu ya Scale Up itasaidia hadi kampuni 30 za kati na kubwa kupanua shughuli zao na kufikia viwango vya kimataifa vya uendelevu. Mpango huu unafadhiliwa kwa pamoja na serikali ya Ujerumani pamoja na iCare Foundation, ukiwa na lengo maalum la kuwawezesha wanawake katika minyororo ya thamani ya green economy. Kwa mujibu wa mwakilishi wa GIZ, Thomas Jikcha, mpango huu unaunganisha ukuaji wa uchumi na athari za kijamii na kimazingira kwa kuongeza kipato huku ukiboresha usimamizi wa taka.
CirculaRising is expected to contribute to substantial impact over the coming years, including job creation, stronger enterprise performance, and measurable environment results. And this includes redirecting thousands of tons of waste through reduction, reuse, and recycling, enhancing the competitiveness of more than 1,000 enterprises, and improving the employment situation of more than 5,000 Kenyans, while also positively affecting livelihoods and communities beyond the direct beneficiaries.
Serikali pia imepongeza hatua hii. Kupitia hotuba iliyowasilishwa kwa niaba yake, alisisitiza kuwa biashara ndogo ndizo uti wa mgongo wa uchumi wa Kenya na kuahidi kuendelea kuziunga mkono.
By embracing circularity, we are not only addressing waste management and pollution, but also unlocking new economic opportunities, fostering local manufacturing and creating green jobs, particularly for youth and women. The program complements Kenya's national circular economy agenda, and therefore it demonstrates what is possible when government policy, private sector leadership, and development partners work together in alignment.
Ifikapo mwaka wa 2028, mpango huu unatarajiwa kuhamasisha zaidi ya euro milioni 2 katika ufadhili na kurejelea zaidi ya tani 6,000 za taka, huku ukiathiri maisha ya zaidi ya watu 30,000 kwa njia chanya. Kadri Kenya inavyoelekea katika uchumi mzunguko, mipango kama CirculaRising inaweka msingi wa mustakabali endelevu na imara kwa biashara na jamii kwa ujumla. Nikiripotia AlhudaTV, jina langu Sheban Yusuf.